Kĩrĩ o kuo bũrũri-inĩ ũyũ no tũĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na ta kanitha tondũ tũkĩrĩ part ya bũrũri ũyũ tũgakĩaria maũndũ macio. Wa mbere tũkaigua kĩeha nĩ kuona thakame ya andũ ethĩ ĩgĩitwo. It's very painful to lose young people. As I talk to the young people here, I reminded them that they have a brighter and bigger future than all of us. Therefore, we get very worried when we see young people being killed. Several have been shot, wounded. One of them, Albert Ojwang, was killed in police cells. That was very irresponsible. That was very unprofessional. Those who perpetrated that act, but the family need to see justice being done. We know there will be demonstrations this week as promised, and we pray that the demonstrations will be peaceful and there will be no bloodshed. So young people or everyone who participate in the demonstrations, we pray that you will be peaceful. Don't be armed. Law enforcers, do not use your firearms irresponsibly like we saw the other day. Another young man, Boniface Kariuki, was shot in the head, and there was no indication he was violent. He was peaceful. Now he is fighting for his life at Kenyatta National Hospital. Such things are very, very disturbing. Another young man was shot in Mwiki by another irresponsible officer. Justice must be served. Let those who have perpetrated such acts be taken through the justice process. We are not asking for the arranging. We are asking for justice to take its course. Let's continue praying for the country. The country has become toxic politically. Tuendelee kuwa nchi hii, sababu kama tutakuwa tukimaliza uchaguzi tunaingia kwa heka heka za uchaguzi mwingine, itakuwa vigumu kujenga nchi. Mtindo yetu. Tunamaliza uchaguzi, tunaanza kupanga uchaguzi mwingine, sababu walio mamlakani wanashindwa kutekeleza majukumu na ahadi walizotupatia, na walitupatia ahadi mchana, wanashindwa ahadi hizo, na lingine linajiunga upande wake, wanaanza kuvutana. Sisi tulio katikati wananchi tunakivutana, lakini tusichangamkie mivutano ya wanasiasa sana. Ni wasihi wa Kenya, msichangamkie mivutano ya wanasiasa sana. Politicians always find a formula of working together. Even though they may look like they have a lot of hatred for one another, somehow, if you have read our Kenyan history properly, they somehow find a way at some point of working together. Kwa hiyo sababu wanakemeana na wanarushiana maneno sana, usichamukie yao sana. Wewe omba Mungu wako, usivutwe sana hizo siasa ati sisi ni wa mrengo huu, sisi ni wa mrengo huu. Hiyo mrengo ikifika wakati fulani inaisha, marafiki maadui, maadui marafiki. Siasa niona Kenya hii. Kwa hivyo naongea kama nabii kwamba hiyo mikutano wavuta sana, amka asubuhi, mimi ni wa mrengo huu, mimi ni wa siasa fulani, mimi ni wa chama fulani, ndiye mwokozi wetu, ndiye tunaenda. Wewe hujui itakuwaje kesho. Kuna wanasiasa ambao waligombana sana. Si huyu kama prime minister alitiwa kizuizini na mzee Moi, and somehow they found a way of working together. They found a formula of working together. Kwa hivyo wewe chunga sana. Hii mambo ya siasa nimeachia hapo. Mimi mambo ya siasa siku hizi naiangalia, lakini naambia Mungu anipe hekima ya kuwa ukifika. Kwa sasa wewe biashara yako, amua ng'ombe yako, peleka watoto shule, kaa na mke wako vizuri, na mume wako, na jirani yako, kanisa yako. Wewe jua hayo sana. Hiyo ingine huko juu wewe tufuate tu, tuangalie, na hata ikikupita usijana. Tondu unaona news. Hatirĩ ũndũ mwerũ.
Wa kũhĩtũka. And supporting them in many ways. Injili ya Luka tukasoma mlango wa pili. Magĩkora mũriũ Jesu ekũrĩa hekarũ-inĩ akenete mũno, akĩaranĩria na arutani, akĩũragia ciũria, arutani makagega nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa mwana ũcio. Na rĩrĩa mamũragia nĩkĩ watwĩka ũguo, kĩmera ndĩ nyũmba ya awa, ndĩ kwa baba, msiwe na wasiwasi, hii ni nyumba ya baba. No matter tunaiba, twendeni, twendeni nyumbani ya baba. Koguo ũhoro wa gĩikaro kĩa Ngai, ũhoro wa indo cia hekarũ, ũhoro wa indo cia ihoero, rĩu tũtigĩtũragia hekarũ, tũtũragia nyũmba ta ĩno ya ihoero. The temple, as I've said, was in the Old Testament. It is still used by Jews. As for us Christians now, we have a church. As for us, church is Sunday, every Sunday and any other day. But for the Jews, they used to go to the temple on specific days. That is where they offer their sacrifices. We do not offer sacrifices because Christ is the last and final sacrifice.